Sasa mama, nini chanzo cha yeye kubadilika hadi kufikia hatua hii?
Nachosema kweli Baraka kuwa hivyo, yaani Baraka amebadilika baada tu alivyo kama alivyo.
Oh, mama.
Yeah. Tapoza.
Nitakumisi sana mamangu.
Asante.
Ndio takusaidia katika hizi.
Asante sana.
Ndio. Basi naomba kuache baki salama mama.
Ni Mungu akutangulie.
Amina.
Mimi sitaki hata kuongea, najisikia kulia, nenda.
Haya mama.
Nini? Sasa mbona unacheka? Alafu mjue mimi nitaacha.
Marahaba babangu. Kwani nimekustua? Hamna. Kwani umesharudi? Ah. Hamna, ni kweli babangu, nimekumisi sana zaidi ya sana. Ah, nilikuwa nataka nikusalimie tu. Hamna. Haya, asante. Sawa, na wewe nikutakie kila la heri, uweze kurudi salama mwanangu. Aya, usiku mwema na wewe. Aya babangu, asante. Aya. Shani.
Abe mama.
Nilikuwa na kisafari changu kidogo, kwani nilikuwa nakuomba umpigie driver ili aweze kunipeleka.
Mama, leo itabidi upande daladala tu, maana gari imeenda service.
Dada Shani, nitaweza. Si unaifahamu miguu yangu vizuri ilivyo.
Sitaweza.
Mama, mimi nitafanyeje? Na gari imeenda service na mpaka kurudi itachukua siku nzima.
Oh, sawa. Haina shida. Nitakachokifanya nitaahirisha safari yangu. Nitaenda siku nyingine.
Sawa.
Oh, sawa. Sawa.
Yes, baby. Mambo. Wow. Miss you too. Eh, usijali. Alafu nilikuwa nakwambia kuhusu hizo pesa, nafanya mpango, akishanipatia nakupa. Alafu nimekumisi. Kesho ningehitaji kuonana na wewe. Pale pale pa siku zote. Si unajua tena. Ondoa wasiwasi. Yule anajua kwamba wewe ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo ondoa hofu. Hana shida. Kuwa na amani. Nakupenda. Sawa. Asante. Ujitahidi kuwahi.
Shani, Shani. Shani, mke wa Mr. Baraka, mke wa mtu. Saa ngapi saa hizi mama? Ndio narudi nyumbani kwako. Kweli?
Mama, toka lini mambo haya? Makubwa. Haya, nimetokea kwenye mizunguko yangu.
Kwa kusema kwamba mimi sistahili wewe kukuuliza, sio? Sawa. Umetoka kwenye mizunguko yako ambayo mwenyewe unaifahamu kama shopping na mengi kadha wa kadha, sio?
Kuna ubaya mimi kwenda shopping?
Wala hakuna ubaya mwanangu. Unadhani mimi nimekasirika wewe kwenda shopping? Kwenda shopping ni vitu vya kawaida hususan katika familia, wala hakuna ubaya. Lakini kwako iko sahihi? Ulikwenda shopping na kule guest je?
Yule ni mzazi mwenzangu, tumetoka kuwafanyia watoto shopping. Ikabidi tupitie loji tukazungumze kuhusu mustakabali wa watoto Na mambo ya shule.
Shika adabu yako. Koma. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unapozungumza na mimi, tambua kwamba unazungumza na mwanamke aliyekuwa timamu na mwenye ufahamu kamili. Sio unaongea na mimi ukanijibisha tu bla bla zako kama unaongea na hivyo vinyangatika vyako au kama unaongea na hivyo vitakataka vyako. Wewe, mimi ni mwanamke tofauti, tambua hilo. Halafu kitu kingine, nakufahamu vizuri. Usione nimekaa kimya mama, nakufahamu vizuri. Nakuangalia tu na kujua nje ndani yote, uchafu wote unaotenda juu ya mtoto wangu nafahamu. Nikwambie kitu kimoja, naumia kama mzazi, naumia tena sana. Alafu ungejua tu, natamani ungepata ile picha tu wakati nampata Baraka namzaa, anakuwa namsomesha. Wewe
Imetosha mama.
wewe, kimya, sijamaliza, kimya, sijamaliza bado, na wala haijatosha. Narudia tena, Baraka wangu nimemzaa na kumlea kwa shida. Wewe hujui, umekuta tu hizi mali na ndio maana unatawanya, unafanya vile ambavyo unaviweza, takataka zote unafanya, uchafu mwingi unafanya. Hivi wewe umezaliwa na mwanamke kabisa na akajua sheria na misingi ya kumlea mtoto, unakuwa malaya, umekosa aibu. Hebu ngoja, unafanya uchafu mpaka kwenye magesti, unaona kwamba haitoshi, unaamua kuja kwenye nyumba ya mtoto wangu, ukaamua kufanya uchafu kana kwamba haitoshi. Kwenye chumba chake, kimya, kwenye chumba chake na kitanda alichonunua mtoto wangu, unafanya mauchafu yako. Ngoja, ngoja, sijamaliza bado, sijakuruhusu.
Imetosha mama.
Tambua kitu kimoja, naumia na ninaona wewe unao hawa wawili, eti mnasubiri, nasubiri muda tujipange kwanza, mtoto akizaliwa tu tumemwandalia maandalizi mazuri sana, unameza mafamily plani, masindano, madawa. Baraka hana chochote. Nimekaa tu, hata yule akuita bibi hayupo, wewe unafanya tu mastarehe yako. Malaya mkubwa uliokosa aibu wewe.
Imetosha mama.
Kimya, sijamaliza, haijatosha.
Unaamua kunitusi sio?
Hebu ngoja nikuulize swali moja. Kati yangu mimi na wewe, nani anayemtukana mwenzake? Nijibu. Nani anayemtukana mwenzake? Wewe ndio unanitusu mimi. Nitaongea kinywa kipana. Wewe malaya, tena nitatamka mchana kweupe, wewe malaya.
Eh?
Yes.
Mama, haya.
Ndio. Wewe malaya ndio.
Inatosha mama!
Malaya ndio.
Inatosha. Ndege inafika saa 9:30. Wai kwa wakati. Mizigo imeandikwa Mr. Baraka. Shani mke wangu, unaenda wapi? Unaachana nani Shani?
Naenda kwetu. Sijaoa wala sijafukuzwa. Nimechoshwa na matusi ya mama yako. Kila siku ananitukana. Nimemkosea nini huyu mama?
Wewe mtoto wewe, acha kuongea uongo, Mungu anakuona wewe.
Mama, nimesema nyamaza. Shani mke wangu, tafadhali naomba usiondoke. Unajua thamani yangu mimi kwako Shani. Unajua jinsi gani Shani mimi ninavyokupenda. Siwezi kuishi bila wewe Shani. Shani, huyu ni mama kama mama wengine. Naweza nikaokota mama yoyote huko nyumbani nikamweka hapa ndani na nikamuita mama, lakini sio wewe Shani. Kama wewe Shani nitakupata wapi mimi Shani? Tafadhali naomba usiondoke Shani. Shani, mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe Shani. Wewe ni kitu tunu sana kwangu mimi. Wewe ni kila kitu kwangu Shani. Naomba usiondoke.
Nakuacha na mama yako, muishi kwa amani.
Shani mke wangu, nitaishi vipi na amani bila wewe Shani?
Baraka.
Hakuna mama, nyamaza! Shani, sema nipo tayari kwa chochote. Nini unataka Shani?
Lakini Baraka,
Hakuna cha lakini. Mnafiki mkubwa wewe.
mimi
Wewe ndio. Nilipotaka kumuoa Shani, vikwazo vingi ulileta. Utaoaje Shani Ambaye ameolewa kaachika, utaoaje Shani? Ana watoto wengi. Nikajitahidi kukuelekeza, ukaonyesha sura ya bashasha, kumbe unafiki mtupu. Ndio Shani, sikutaka kukuelekeza haya yote, sikutaka kuyasema, lakini Shani yameniuma. Sina budi Shani kukuambia kwa sababu nakupenda. Nakuomba Shani usiondoke, sema lolote unalolitaka Shani, mimi nipo tayari.
Mwambie aniombe msamaha.
Baraka,
Piga magoti muombe mkeo msamaha.